Good evening. Good evening, habari zenu? Ni mimi wenu tu tena hapa hapa. Na niliwaambia kila siku ukiamka na ujipate ukiwa salamu unamwambia Mungu aje, asante. Habari yako mtazamaji, habari yako watu wangu ambao huwa mnanitazama. Nawapenda sana. Kama sio nyinyi, sijui kama ningekuwa nimefika mahali niko, lakini kwa sababu yenu na mapenzi ya Mungu ndio mahali, maana tuko hapa mahali tuko sisi wote, si ndio? Yes, na mkumbuke niko na TikTok. Ukitaka kuongea na mimi kwa kuwasiliana kwa mobile yangu ya WhatsApp, niko na TikTok inaitwa Malaika Kimani. Malaika Kimani. Yes, na ukienda pale unaniambia we ni nani na unataka tuongee nini, nitakupa nafasi na nitakupa namba yangu. Sitakai kuweka namba yangu kwa mitandao sana. Yes. Sasa na nawapenda sana, ninasemaga na walombo tof. Ila kwamba leo nimeona headline ya Senior David, na hiyo video bado sijaona. I think inakuja so soon as maybe I finish this video ama kuupload. Nimeona ameandika hapo hivyo kwamba huyu Kipengele, ofisa mzungu, anataka arudishe DCI Frederick kwa job. Nani alimwambia alikuwa jobless? No, he was never jobless. Yeye ako na kazi na alikuwa na kazi. And then nimeona title ingine hapo hivyo ya video nyingine inasema kwamba DCI Frederick alikuwa ni rafiki yake. Okay, there is no problem juu marafiki unaweza kuwa na marafiki ambao unataka kukuwa na wao. But one thing I'm asking now, is this man again in a mission? Kwa sababu alikuja na ndio huyo akaenda akanini, akaenda akachukua watu pale sijui kwa ofisi yake, ndio hao wakaenda sijui alikuwa anataka kuua kina Senior David na Charles kule msituni. And then saizi Charles ako nini, ana nini, anaugua majeraha kwa hospitali na hajapona. Na yeye na nani na Frederick, wale ni watu wamekuwa tunaweza sema ni kama stronghold. Wamekuwa wakisaidia David willingly, ama yani ile kwa upendo kama brother. Nao anataka amrudishe. Je, ako na micholo? Apeleke bwanangu aende akauliwe kwa msituni? Eh? Anataka kupeleka bwanangu kwa msituni akauliwe? Wewe mzungu wewe, ni wewe, usiende kuniulia bwana. Eh? That is my crush. Umpeleke msituni aende akauliwe. Ndio sasa Senior David akose mpaka brother wa kumsaidia. Tumekujua tabia zako wewe mzungu. Mzungu, wachane na hiyo mambo yako uko nayo. Kama uko na haja ya kusaidia Senior David, na uko na uwezo, yani I mean like wewe ni mtu ambaye uko na ranki ya pale juu, unaweza ukaleta ma KDF lori mzima na uimwage pale hivyo. Si kumwaga kamutu kamoja kamoja tena unachukua wale watu wamekuwa karibu na Senior David wakimsaidia willingly. 'Cause now you see now our Charles ako hospitalini anaugua majeraha. Tena unichukulie bwana, umpeleke kule tena uende tena ukamweke majeraha. Are you mad? We, usituulie our crush, eh? He is mine and mine alone, eh? So kama unataka kuua, ua wao watu wako ambao ulipeleka pale wakaenda kuuana kama burukenge, eh? Tafuta wengine kama hao wajinga. Muende pale hivyo wakachukue mapesa juu wametangulia na tamaa. Tamaa ndio inawatangulia. Waende pale hivyo, waende wakanini, wakauane kule. Lakini usituulie bwana. Hey, ama usiniulie bwana. That's my husband. So, Senior David, nini, kuwa extraordinarily observative. Alafu na we my crush, we, mimi sitaki nianze kulia huku ati nini, bwanangu ameenda pale akauliwa, bwanangu ameenda pale akafanyiwa kitu mbaya. Hapana, sitaki nianzaye kusema, "Hey, bwanangu sijui ako wapi, sijui ako wapi." We, ujue huyu mtu ukuwe very careful. Bwanangu, mi najua wewe ni mtu ambaye pia unakuwaga na tactic ya kumaliza hawa watu na pia unakuwaga nini, una observe vizuri. So ninaweza kuambia usikuwe wa haraka sana kunini, kuamini haka kamtu, sijui ni kamtu ama kamzungu, 'cause we never know, we never know plan yake iko wapi. Kama anataka aondoe watu wote wako karibu na Senior David ndio aweze kutawala, labda yeye ndio tycoon wa hiyo matycoon ya magoon. We never know. Eh? We are yet to know because sisi ni wapesi tu watazamaji, we speculate, and when we speculate, you know, sometimes we say things na zinakuwaga za ukweli. Instincts zetu haziwezi kutudanganya. Hawa maofisa ambao walikuja pale, tulikuwa hatuwaamini kabisa. Kweli hakuna mtu aliwaamini, but you see ambao vitu wamefanya. So tukae tu hivyo na tujue kwamba hii mambo saizi hata sitaki kuamini mtu. Mi niliwaambia niko na trust issue. Na trust issue zangu zinakuwaga very nini, very crazy. So tukue nini, tukue nini, huyu asikuwe na hidden secret ya kwenda kuniulia bwana. Eh? Aende aniulie my crush. Anafikiria nitamuoa kwa sababu yeye ni mweupe. Eh? So, Senior David bado tunakuombea. Mi najua hii mission si rahisi na hakuna mahali iliambiwa ni rahisi, ni ngumu sana na mambo haikai poa hivyo, lakini mimi najua the word of God will come to pass. Vile ulisikia pale msituni na ukaambiwa everything is going to be okay, kila kitu itakuwa salama. So wewe kaa tu ukijua kila kitu itakuwa salama. I am so glad that you are strong and you never give up. Kwa hivyo tuendelee kukuombea na tuendelee kuombea the team yako yote, maanake hapo una timu mzima mpaka wenye wanachukua makamera. Mungu awabariki, kwa sababu kuchukua hiyo kamera na unaona vile mambo inatendeka. Mi kaa ni mimi hata singechukua kamera, mi natoroka tena mbio. But cameraman, Mungu akubariki sana. Camera lady, Mungu akubariki kwa sababu you are making us actually to see what is happening. Kama sio wewe pia hatungeona vile kunaendelea. Hata tungekuwa na clue, hata tungekuwa na kuanalyze, tungeanalyze nini na tuone kitu kinaendelea. So mubarikiwe sana, nina wale mbotofu. Lakini my crush, be careful ukiingia kwa hizi nini mission, juu hizi mission zinaweza kuwa ni mission za kwenda kukumaliza, washindwe kwa jina la Yesu.